Nitakutajia vinywaji vitatu ambavyo ukivitumia vinakufanya wewe uweze kuzeeka, vinakufanya kuweza kukutoa kwenye umri ambao uliopo na kuweza kukufanya kuonekana mzee. Lakini mwishoni nitakutajia kinywaji kimoja ambacho ukiendelea kukitumia hichi kinywaji kitakuweza kukusafisha ngozi yako na kuweza kuwa vizuri. Sawa. Kinywaji cha kwanza ni matumizi ya pombe. Pombe ni moja ya kinywaji ambacho kinasababisha mtu aweze kupata changamoto za dehydration. Maana yake ya dehydration ni kuweza kupata ukavu wa ngozi. Ndio pale sasa unaanza kupata makunyanzi kwenye ngozi yako. Lakini kitu cha pili ni soda. Hapa nazungumzia soda ya aina yoyote, soda zote, haijalishi Pepsi, Coca, nini, Fanta, soda ya aina yoyote. Soda unapoitumia kwa muda mrefu ni kwamba ina tabia kukuwekea dehydration ambayo inasababisha wewe uweze kupata nini? Kupata makunyanzi, uweze kuwa na ngozi ambayo inajikunja kama hivi. Lakini kitu cha tatu ni kwamba ni kahawa. Kazi ya kahawa ni kwamba ina tabia ya kufanya dehydration. Maana yake inafanya ngozi yako iweze kuwa kavu, na kama ngozi inakuwa kavu ni kwamba mwisho wa siku unaanza kupata changamoto za makunyanzi. Sasa ni kinywaji gani ambacho kitasababisha uweze kuepukana na changamoto hii?